Na Mheshimiwa Kangi,
Safi, huko da? Niko Morogoro hapa kwenye tukio.
Tanzania kidogo walikuwa wanahitaji kusikia neno lako, kwa sababu matukio ya ajali kama haya yanapotokea, kumeonekana kama hali ya usalama inakuwa mdogo. Baada lori kuanguka, Watanzania wakaanza kusogea pale. Kama kungekuwa kuna ulinzi, hakika hili tukio la leo hili lisingetokea.
Watanzania wabadilike, wabadilishe fikra, kwa sababu matukio haya yanapokuwa yanatokea, gari linaanguka, aidha liwe na mafuta au liwe wakati mwingine mpaka hata na maiti. Tumekuwa tukiona Watanzania badala ya kuwa pembeni na ajali, wamekuwa ndio wa kwanza kabisa kwenda kupora.
No.
Sisi upande wetu tulijitahidi sana kupitia jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wananchi wanapisha, wanakuwa mbali na lile eneo, lakini Watanzania wenzetu sijui wana akili za namna gani, walikuwa wakiendelea tu licha ya kwamba polisi waliendelea kutumia nguvu kuwaondosha kwenye lile eneo, lakini ndio hivyo tena, ajali haina kinga, ndo madhara kama hayo yakatokea. Lakini sisi kama serikali hatutachoka kuendelea kuwakumbusha wananchi na kuwakemea kwamba wasisogelee maeneo ya ajali kama hizi, waache vyombo vinavyohusika wenye utaalamu na vifaa wafanye shughuli kama hizi. Kwa hiyo mimi nitoe tu wito kwa Watanzania kwamba ajali hii imetokea, ni wakati wa maombolezo. Mheshimiwa Rais ametoa siku 3, basi tuendelee kuwaombea wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki, haki ya kila mmoja. Lakini sisi ambao bado tuko hai, basi tuendelee kuzingatia kujiepusha na ajali kama hizi ambazo zinaweza zikatokea.
Sawa, Mheshimiwa Kangi, kumekuwa na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii ambayo tangu jana imeonekana kuna wengine wakitoa taarifa tofauti tofauti na wengine wamekuwa wakitumia zile picha ambazo hazina taswira nzuri sana, hasa mtu anayepokea hizo taarifa. Labda na watu kama hao, ukiwa waziri masuala mambo ya ndani, unawapa ujumbe gani?
Nishukuru tu kwamba tangu jana waziri mwenzetu Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe amekemea jambo hili na kuwaomba Watanzania tuendelee kuwa na utamaduni wa heshima, tuendelee kuwa na utamaduni wa kuzingatia sheria. Tunayo sheria ya uhalifu wa mitandao inayozuia vitu kama hivi, lakini ni kwa bahati mbaya sana bado tuna Watanzania ambao wanakaidi, hawataki kufuata sheria. Lakini sisi kama serikali, licha ya kukemea, tutaendelea kufuatilia kuona hizi picha zisizoruhusiwa ni akina nani wanaendelea kuzirusha mtandaoni na kuweza kuchukua hatua, na pengine sasa tutachukua hatua kali ili liwe fundisho kwa wengine ambao tumekuwa tukikemea, lakini wanaendelea kukaidi.
Sawa, Mheshimiwa Kangi, mwisho labda kama taifa hili tukio tunajifunza kitu gani?
Tukio hili sio la kwanza kutokea na kujifunza, lakini niseme tu kwamba Watanzania tuendelee kujifunza, hakuna mwisho. Tuendelee kujifunza kwamba matukio ya namna hii, hebu tuviache vyombo kama nilivyotangulia kusema vinavyohusika na masuala haya ya majanga ya ajali, waendelee kushughulika, lakini sisi wengine tuendelee kukaa pembeni. Lakini niseme tu kwamba tuko Morogoro hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwisha fika, alikuwa anakagua eneo la tukio. Kwa hiyo tunaendelea katika maeneo haya ya ajali hapa mjini Morogoro.
Sawa Mheshimiwa Kangi, asante, tupeane pole wote.
Haya, asante sana.